Wake kuhusiana na bajeti na jinsi anavyotia dawa. Alisema bajeti ya mradi hajui wala malengo yake. Akasema kuna changamoto ya mashine ya kuchanganyia dawa, mpira wake umepasuka toka Januari na hivyo maji yanatibiwa kwa namna nyingine. Maoni yake, mpira uletwe mapema ili dawa iwekwe bila usumbufu. Eneo la tanki liwekwe umeme. Tatu, ofisi za maji ziweke wataalamu wa kuchomelea mabomba. Kamati ya PETS kata ya Katunguru iliwafikia wananchi wa Chamabanda kujaribu kuzungumza nao kuhusiana na bajeti pamoja na matumizi yake. Wananchi wa Chamabanda walisema bajeti ya mradi hawaijui wala matumizi yake, lakini wanatambua pesa zilitolewa na serikali kuu. Pia wananchi wa Chamabanda wanasema mradi unazo changamoto ya utoaji wa maji, kwani maji yanatoka mara tatu kwa wiki. Pia ratiba ya kutoka haijulikani, na vile vile wanasema wanauziwa maji ndoo hazijai, kitu ambacho wanajua wanaibiwa kipimo hicho cha maji. Ombi lao kwa serikali, mabomba yaendelee kusambazwa, pia maji yatoke kila siku, pia ndoo zijae, sio nusu ndoo. Kamati ya PETS kata ya Katunguru tarehe 2 ya mwezi wa 3 ilifika katika ofisi ya mkuu wa wilaya na hakuwepo ofisini, alikuwa na ziara Buchosa. Lakini kamati ya PETS tarehe 2 hiyo ilifika ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri, hakuwepo. Pia tarehe hiyo 2 ilifika ofisi ya mkurugenzi, alisema tutarudi siku nyingine, ana ziara. Kamati ya PETS tarehe 2 ilifika ofisi ya TAKUKURU ambaye ilimkuta afisa Gideon, alisema atatutumia taarifa kwa WhatsApp. Ofisi ya mbunge, katibu wa mbunge alisema atatutumia taarifa kwa WhatsApp. Ofisi ya RUWASA, baada ya kamati ya PETS kupata mawasiliano kwa njia ya simu na ofisi ya RUWASA, walisema wana shughuli za makabidhiano, hivyo turudi siku nyingine. Mambo tuliyojifunza kamati ya PETS kata Katunguru katika ufuatiliaji wa matumizi sahihi ya rasilimali za umma katika sekta ya maji kwa kata ya Katunguru. 1. Ushirikishwaji hafifu kwa wananchi katika ujenzi wa miradi ya maji. 2. Viongozi wengi wa serikali za vijiji na kata hawana taarifa za miradi ya maji pamoja na matumizi yake. 3. Hakuna usimamizi mzuri katika utekelezaji wa miradi ya maji. 4. Ukosefu wa nyaraka za taarifa za miradi katika ofisi zetu za serikali. 5. Wananchi hawariziki na bili za maji zinavyosomwa majumbani. Mapendekezo ya kamati ya PETS kata ya Katunguru. 1. Serikali ifuatilie matumizi ya fedha za miradi ya maji kwani taarifa zake hazijulikani. 2. Taarifa za ujenzi wa miradi ya maji zisomwe kwenye mikutano ya wananchi. 3. Serikali za vijiji na kata zishirikishwe katika usimamizi wakati wa ujenzi wa miradi ya maji na sio kuwaachia RUWASA peke yao. 4. Serikali irekebishe miundombinu iliyopo kwani haikidhi mahitaji ya wananchi. 5. Kamati na viomba vyombo vya sheria kuchukua hatua kwa wale wote waliohusika katika kutumia vibaya rasilimali za umma kinyume na maagizo. 6. Wananchi waelimishwe kuhusiana na kulinda miundombinu ya maji kwani wanaitumia vibaya. Taarifa hii imeandaliwa na Winifrida Gabriel, mwenyekiti wa kamati, Godfred Sendama katibu, Beatus Magulilo mjumbe, Laulian Bahati mjumbe, Gabriel Mkama mjumbe, Christina Edward mjumbe, Christina Mkutano mjumbe, Amina Hamisi mjumbe. Naomba kuwasilisha.
Tumepata hilo. Kuna kitu nataka mnisaidie. Karibu, rudi kwanza hapo, nisaidie. Hivi wananchi mnapozungumzia
Katunguru. Ni kweli taarifa yake ni imeenea, iko vizuri, ingawa ina mapungufu. Mapungufu ni kwamba taarifa yake kuna wengine wanasema miradi ina pesa milioni 400, wengine wanasema milioni 500 na wengine tunasema milioni 125. Kwa hapo panakuwa na mchanganyiko, lakini kiuhalisia ni kwamba miradi yangu ile mitatu kwa maana ya mradi wa Katunguru Nyamterera ni milioni 734 ambazo zilitumika kutengeneza miundombinu yote ya maji DP, na kwa ujumla kupitia CBUSO ambayo iko chini ya RUWASA ndio wanaosimamia pale Katunguru, na mradi ule unajiendesha wenyewe kwa maana ya kuwauzia wananchi maji kwa bili ndogo tu ambayo tofauti na wanavyosema wananchi kwamba ni hela kubwa. Wanalipa kwa uniti shilingi 1300 kwa uniti moja, na wanapata huduma hiyo. Na shida iko kwa wananchi wakati fulani. Kwa mfano, ucheleweshwaji wa ulipaji wa bili, inaweza ikauzwa maji ya shilingi milioni 7 lakini zikakusanywa milioni 3, zingine zinakuwa bado ziko kwenye deni. Kwa hiyo inatakiwa tutoe msukumo kwa watumiaji maji kulipa bili kwa wakati, na bili ni ndogo tu, shilingi 1300 kwa unit. Lakini pia kwa Kasomeko mradi ule ni mpya, umekabidhiwa mwaka 2021. Kwa hiyo kama kuna shida ya miundombinu, si kweli kwamba kuna upasukaji wa mabomba, isipokuwa kuna baadhi ya watu watukutu wanakata mabomba, ama kwa sababu wanalima au utukutu tu wa watu wasiotaka maendeleo. Lakini ule mradi ni mpya, ni wa milioni 125 ambao una supply maji kwenye vitongoji. Lengo ni kusupply maji kwenye vitongoji 6 kwa maana ya DP. Lakini kwa mradi huo uliishia kusupply maji kwenye vitongoji 4 kwa kujenga DP, na baadaye pale center Kasomeko pakawekwa na kioski chenye mabomba matatu yanayotoa maji na kioski kile kikajengwa. Na tukaongeza sisi kama CBUSO tukaongeza maji kwenye eneo la Nkungule B ambao ni mita 835, tukajenga muundombinu mpya wa mabomba na wao wakapata DP. Kwa kimsingi sehemu ambayo kwa maana ya mradi mpya wa maji ya Kasomeko tumebakiza tu kitongoji cha Mtakuja na kitongoji cha Isakulilo, ndo hawa hawajapata DP. Kwa hiyo hawajapata maji ya bomba kwa maana hiyo. Lakini tunaendelea kukusanya nguvu kila siku katika makusanyo ya mauzo ya maji, baadaye vitongoji hivyo vitapata maji. Nikirudi kwenye mradi wangu huu mama wa Katunguru ambao kimsingi ni mradi wa milioni 734 ambao una supply maji vijiji viwili. Shida kweli kubwa ni tenki dogo. Lile tenki lile la Kasomeko linajitegemea, limekarabatiwa, lina cubic mita 120,000. Lakini hii inayo supply maji ya Katunguru na Nyamterera ina cubic mita 90,000. Kwa ni tenki dogo sana ambalo linabidi wakijaza maji wanapeleka kwenye taasisi, kwa mfano Katunguru Sekondari, AICT Sekondari, AICT Bible Training School, kabla hawajaenda kwenye kituo cha afya cha Katunguru na baadaye kwa wananchi. Kwa hiyo lazima maji yanatoka kwa mgao kutokana na udogo wa tenki. Tukijaza tunavuta kutoa maji, tunajaza tena tunatoa maji. Kwa hiyo tunatoa leo kwa maana ya Katunguru peke yake na taasisi, kesho tunatoa Nyamterera. Shida iko hapo. Lakini kwa Nyamterera watumiaji wake ni wachache. Tukisukuma maji leo Nyamterera wanayatumia muda wote wa siku hiyo. Kwa Kasomeko yale maji ya lita cubic mita 120,000 ni mengi kiasi kwamba yani tukisukuma maji wanashinda kutwa nzima wala hayaishi, maana bado watumiaji sio wengi. Lakini shida pia ya watu kutopenda sana kuchota maji kwa maana ya kuvuta maji ya mabomba ya nyumbani, ni watu tu kuzoea kutaka vitu vya bure. Lakini kimsingi bili ni ya kawaida tu, na bahati nzuri mabomba yote ya majumbani yana mita mpya. Hata Nyamterera mita ni mpya, hata kule Kasomeko mita ni mpya. Shida iko wapi? Kwa hiyo kimsingi kuna shida zingine za sisi tu wananchi waeleweshwe. Kwanza waeleweshwe kulinda miundombinu ya maji, lakini pili waeleweshwe kwamba hizi bili, bila kulipa bili hizi huduma za maji utazipataje? Kwa sababu tunanunua umeme. Wastani wa umeme unaonunuliwa karibu kila mwezi haupungui milioni 1 mpaka milioni 1.200,000.
Ambao una supply maji. Umeme ambao tunasukumia maji. Lakini kusema eti kwamba maji hayatibiwi, hilo nalo ni lugha tu za wananchi wetu wakati fulani. Yaani kila baada ya muda fulani CBUSO tunatenga fedha na tunanunua mfuko kabisa wa chlorine kwa ajili ya kutibu maji. Kwa ndugu zangu, changamoto tu kubwa ya miradi ya maji kwangu ni tenki. Tungepata tenki jingine kubwa angalau hata lita 500,000 au 400,000, yani mgao wa maji ungeishia hapo. Lakini kitu kingine ni uchakavu wa miundombinu. Kwa kawaida ya mabomba yetu hayana ubora sana kama yalivyokuwa mabomba ya chuma ya miaka ile. Kwa hiyo mabomba ya sasa hivi tangu mwaka 2014 yanakaribia miaka 10. Kwa hiyo kimsingi lazima yawe na uharibifu, mengine yanapasuka. Kwa hiyo tunahitaji tu kuwa tukipata usaidizi tunafumua miundombinu ile mibovu yote tunaweka mingine. Lakini mradi unakwenda vizuri, ingawa ni kwa mgao, lakini watu wanapata maji kwa wakati wote.
Majina samani.
Kwa jina naitwa Sadiki Jinai Jimola, diwani wa kata ya Katunguru.
Diwani.
Matumizi kwa wananchi, utamaduni huo ulikuwa haupo.
Sawa. Asante.
Sasa tumewahamasisha kwenye ODC ya nyuma iliyopita ili waanze, ulikuwa haupo.
Asante.
Na.
Karibu.
Guru. Mimi naomba tu ni kwenye taarifa yao kwanza niwapongeze kwamba wamejitahidi kulingana na level yao ya ukusanyaji wa taarifa, lakini kwenye kuwaongezea mimi maarifa kidogo kwamba walipokuwa wanakusanya taarifa zao hawakwenda kwenye sosi ya taarifa mama. Yaani baada ya kukusanya changamoto walizokusanya huko hawakwenda kupata taarifa au hawakupata taarifa kutoka kwenye chanzo mama cha taarifa hizo. Mfano unapoona hapa wanasema tu kwamba walivyokwenda RUWASA waliwakuta na shughuli za makabidhiano. Kwa hiyo walivyokuta kama makabidhiano yanafanyika, wao wakachukua taarifa wakazikamilisha wao kwamba huku kuna changamoto moja mbili tatu. Na ushahidi ni leo tumeona hapa kwa mheshimiwa diwani. Ingewezekana ungempata mheshimiwa diwani kwenye ofisi yake, wasingeleta taarifa hiyo walioiwasilisha leo. Yaani kwa diwani tu kule. Na kama wangefika sasa kwa RUWASA kuwapatia taarifa hizo, leo hiyo taarifa ingekuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba inawezekana wakakosa taarifa za kuonana face to face, watumie njia zingine mbadala kuhakikisha kwamba wanapata taarifa ambazo ni sahihi, ili zikipatikana huku taarifa zikija kutoka huku zitoke taarifa ambazo basi zina uwiano. Leo hizi taarifa zikitoka, mnaweza ukashangaa hapa, yani pakabadilika kabisa. Leo taarifa zilizotolewa hapa na mwenzetu hapa itokea kwamba labda imesoma mbele ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa labda au mkuu nani huko, unaweza ukashangaa hapa kazi zisifanyike, watu wakasimama kazi kwa ajili ya kutoa kutupatia taarifa hii tu ndogo, na ambayo inaweza kusababisha pia hata huduma kule zilizo kule zikasimama, zikaathiri pakubwa sana. Kwa hiyo tuangalie sana tunapokuwa tunatoa taarifa, tuhakikishe kwamba tumetumia kila njia tunaoweza kuitumia ili tupate taarifa ambazo zinaweza kuwa zinajitosheleza kuzitoa kwa jamii. Asante sana.
Rudia majina samani.
Naitwa Musa Zabuloni Malemi Bujiku, ni meneja utawala na rasilimali watu SEUWASA.
Wale nini kamati ya watumiaji maji imechaguliwa na serikali ya kijiji na ndio inasimamia ule mradi, halafu hao wananchi wanasema hawashirikishwi kwenye miradi. Sasa sio hapo mnaona kuna kitu gani? Kwa maana ya kwamba ni kama alivyosema Bwana Bujiku pale kwamba taarifa zinazotumika sio zile ambazo zinapaswa zitolewe majibu na wale wataalamu wetu wale, kwa sababu RUWASA haichagui ile kamati. Kamati inachaguliwa na serikali ya kijiji. Sasa kama serikali ya kijiji mpaka ikachague kamati, na nina bahati mbaya mimi toka nimekuwa diwani mwaka 2010 ni mjumbe wa kamati ya maji, sijawahi kuhama kwenye hiyo kamati. Najua hiyo kamati ya Katunguru ipo na imechaguliwa toka miaka ile, wanabadilisha tu viongozi. Sasa leo ukisema huo mradi jamii haiujui, wakati wa wawakilishi wa jamii ndio wanaousimamia, sasa sio mnapata picha gani? Mimi niombe tu wajumbe wangu, ni kwa sababu yawezekana labda walikuwa wanaona wakimaliza wamemaliza. Hivi vitu unapoandika taarifa inaenda. Sasa yule atakayesoma taarifa ataona kwa hiyo hawa watu kumbe hawashirikishwi. Lakini hapa mwanzo au mwisho utakuja ushikwe tu kwamba ambao hawashirikishwi wanaosimamia ule mradi ni nani? Ni RUWASA? Hapana, ni kamati. Sasa kamati ile si ndio jamii?
Au mnajua na mnakosea mnapokuwa mnaita hayo majina ya kizungu si nini, mseme kwamba kamati ya watumiaji maji ambayo inatokana na jamii yenyewe iliyoko pale. Sasa wanapojua wale, kwa maana kwamba jamii yote ile ya kata ya Katunguru tayari imejua, na ndio hilo neno la kwamba jamii haihusiki kwenye miradi hii ya inayoletwa na serikali itaondoka, kwa sababu tayari hawa ndio wanaolisimamia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ulikuwa ni huo, mwenyekiti na mgeni rasmi amefika hapa, kwamba tuwekeni sawa hizi taarifa ili ionekane sasa, hata kama ni serikali inafanya kazi, ionekane kwamba hii jamii inajua. Ndio maana ikasimamia huu mradi, bili za maji wanalipa, wanapokwama wanawasiliana na wataalamu hapo, wanawasaidia. Mimi ushauri wangu ulikuwa ni huo, mwenyekiti, asante.
Nilipenda sana kwanza kuongea na hii kamati kwa sababu cha kwanza RUWASA hatukuweza kuongea nao kwa sababu tuko kwenye makabidhiano, lakini ushauri mwingine ni ile taarifa, wanasema zile appointment. Hata sisi kabla tujaenda kwaga unaweza ukapiga simu, okay, wiki hii tunatamani kufanya kikao, mtakuwa na muda lini?
Sawa.
Mimi nilipokea simu kwamba tupo njiani, kwa maana yake lazima uniandae kama jana yake nikwambie, kwa sababu vitu ni gharama, msengine umetumia muda, umetumia nauli hivyo.
Sawa. Sawa.
Na kitu kingine kuhusu hili swala la taarifa, ni kweli taarifa hazijakaa vizuri.
Sawa.
Siku zote wananchi ni wananchi.
Sawa.
Kuhusu gharama za maji, RUWASA kama RUWASA waga hatuna kwamba tufike sehemu kama nafika pale Katunguru 2000 au 1500, hapana. Waga tunaanza na vile vikao, tukishafanya vikao tunakubaliana na wale wananchi kulingana na eneo la mradi, gharama za uendeshaji.
Sawa. Sawa.
Je, labda tengi lilipo na sehemu ya wananchi inatumia gharama gani? Kwa tunahusika umeme, jinsi ya kufanyaje kusafirisha yale maji.
Sawa.
Nitolee mfano mradi wa unaoongozwa na RUWASA Busisi waga wanatoza uniti moja shilingi 1000. Ila Katunguru kulingana na ile eneo jinsi itakavyoweza wao, kwa sababu ni mradi wa wananchi, watakavyoweza ili kuendesha, unaweza kuambia shilingi 500, okay. Wamelipia uniti moja shilingi 500. Kesho wameweka umeme, ile iliyolipiwa gharama zikaisha ya umeme, manake hawatapata tena huduma. Kwa hiyo gharama sio kubwa, ni 1500.
Sawa.
Ukilinganisha hata watu wa mjini 1400 na point. Kwa hiyo gharama ni ndogo.
Sawa.
Swali lingine katika taarifa kuna kutibu maji.
Sawa.
Kuna sehemu nyingine imeandikwa kwamba maji hayatibiwi. Baadaye sasa mtu amepata kwa mwananchi hiyo taarifa hiyo. Alafu kienda kwa mtibu maji katika taarifa hiyo hiyo mtibu maji anasema kwamba ni tatizo ni tenki kwa sababu anatibu mara kwa mara. Ila kifupi katika mradi wa Katunguru changamoto ni tenki, tenki ni dogo. Mfano alivyosema pale mheshimiwa, ni mradi wa maji ambao umeanza 2014 kama tunavyojua. Kwa wakati huo ulikuwa unaweza kukizi watu kila siku wanafanyaje, wanazaliwa, wanaongezeka, kwa inasababisha kwa takwimu ya sasa hivi au sensa mwaka huu watu wameongezeka. Kwa hiyo tatizo hapo ni kuongeza tenki, lakini hizi sababu zingine sio mabomba, kutibu maji ni hicho.
Sawa.
Tunashauri kamati ifike sehemu husika tupate taarifa. Mfano ukiangalia mwishoni walienda kwa mbunge hakumpata, mkurugenzi hakumpata, akaja RUWASA. Wajitahidi kuandaa watu kwa sababu kuna majukumu ni mengi. Toa taarifa labda wiki fulani tunatamani kuja, hata kama sikio kwamba nimepewa taarifa kwamba kesho natamani kuja, hata kama kuna makabidhiano unaweza kufanya njia nyingine. Ni ngumu sana, unakuja leo utataka tuonane, kumbe niko Mpandwa, niko wapi. Kwa hiyo nimepata hilo swala, tutalifanyia kazi, nikitoka tuongea naye tuweze kuweka appointment tuwape taarifa ambazo zinazotakiwa.
Tunaomba urudie.
Muda tu nyepesi hapa hapa tu.
Mtoa taarifa alisema kuwa kata ya Nyampande ilikuwa imeplaniwa kuwa na vizimba 20, ila serikali ikaongeza na kufikia 22. Na pia mtoa taarifa alitupa viambatanisho mbalimbali. Kwa mfano, taarifa fupi ya ujenzi wa mradi. Ngoja niwasomee. Taarifa fupi ya ujenzi wa mradi wa maji Nyampande. Utangulizi. Mradi wa maji Nyampande ni mradi ambao unatekelezwa na serikali kupitia Wizara ya Maji na unatekelezwa chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Maji Mwanza MWAUWASA kwa kushirikiana na mhandisi wa maji wa wilaya ya Sengerema. Chanzo cha maji ya mradi huu Ni kutoka katika mradi mkubwa ambao ni mradi mkubwa wa maji Sengerema. Mradi huu umegawanyika katika mikataba miwili ambayo ni mkataba wa ununuzi wa mabomba na mkataba wa ujenzi wa mradi kama inavyoonyeshwa hapo chini. Mradi huu umegharamiwa na serikali ya Tanzania kupitia mpango wa maendeleo wa sekta ya maji Water Sector Development Program WSDP. Mradi utahudumia wakazi 10,971. Namba 1. Mkataba wa manunuzi ya mabomba ya mradi wa maji Nyampande kati ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mwanza MWAUWASA na mzabuni Pipe Industry Company Limited umesainiwa tarehe 4 Septemba 2018. Kazi ya kuleta bomba hizo ilikamilika kwa wakati. Gharama ya mkataba ni T shillings milioni 567 na laki saba na themanini na sita elfu na mia sita ndio gharama ya ununuzi wa mabomba. Taarifa za mradi. Jina la mwajiri MWAUWASA. Jina la mzabuni Pipe Industry Company Limited CLP 16541 Dar es Salaam. Namba ya mkataba AE mkwaju 042 mkwaju 2018 hadi 2019 mkwaju G mkwaju 42 lot. Gharama ya mkataba ni T shillings milioni 567 laki saba na themanini na sita elfu na mia sita. Kiasi kilicholipwa hadi sasa ni T shillings milioni 567 laki saba na themanini na sita elfu na mia sita kwa ajili ya ununuzi wa mabomba. Namba 2, mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji Nyampande kati ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mwanza MWAUWASA na mkandarasi Harlem Construction Company Limited umesainiwa tarehe 9 Mei 2019 na kazi ya ujenzi kuanza rasmi tarehe 7 Juni 2019 na kutarajiwa kukamilika Juni 20. Gharama ya mkataba ni T shillings bilioni 1 milioni 327 laki sita na sitini na tatu elfu na mia sita sitini na sita. Taarifa ya mradi. Jina la mwajiri MWAUWASA, jina la mkandarasi Harlem Construction Company Limited CLP 72627 Dar es Salaam. Namba ya mkataba AE mkwaju 042 mkwaju 2018 hadi 2019 W mkwaju W mkwaju 43 lot. Gharama ya mkataba T shillings bilioni 1 milioni 327 laki sita na sitini na tatu elfu na mia sita. Muda wa mkataba ni Juni 19, Juni 2019 hadi Juni 2020. Kiasi kilicholipwa hadi sasa ni T shillings 0.00. Kazi zilizopo kwenye mkataba. Sehemu ya Bukala. Namba 1, uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa mabomba kwenda kwenye kituo cha kusukuma maji booster station. Kazi ya uchimbaji wa mitaro imeanza. Namba 2, uingizaji wa umeme mkubwa high tension line kwenye booster station. Kazi bado haijaanza kufanyika. Namba 3, ujenzi wa nyumba ya mitambo Booster station na ufungaji wa booster pump, kazi bado haijaanza. Namba 4, uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa bomba za kusafirisha maji rising main kwenda tenki la Nyasenga mita 8,200. Kazi imeanza kufanyika. Sehemu ya Nyasenga hadi Nyampande na Kawekamo. Ujenzi wa namba 1, ujenzi wa tenki la kuhifadhi maji eneo la Nyasenga lenye ujazo wa lita 150,000. Kazi bado haijaanza kufanyika. Namba 2, uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa bomba ya kusafirisha maji mita 40,800. Kazi bado haijaanza kufanyika. Namba 3, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji yani DP 20 katika vijiji vya Kawekamo, Nyampande na Nyasenga, kazi bado haijaanza. Namba 4, uunganishaji wa wateja 200 wanaopitiwa karibu na bomba kuu, kazi bado haijaanza. Naomba kuwasilisha. Celestini Mahumbi, mkurugenzi mtendaji. Ilikuwa ni kiambatanisho ambacho tulipewa na mtendaji.
Ambacho ni cha tarehe ngapi? Tarehe yake hapo.
Hapa tarehe haikuandikwa tarehe. Tarehe zilizokuwa zinaandikwa ni za mkataba tu. Pia kamati ya PETS iliweza kufika katika ofisi za SEUWASA. Mtoa taarifa ambaye ni meneja wa SEUWASA alisema kwamba kiasi kilichobajetiwa ni shilingi bilioni 1.86 ambacho chanzo chake ni serikali kuu, ambayo fedha hiyo ilikuwa kwa ajili ya ujenzi wa tanki, usambazaji wa mabomba na uchimbaji wa mitaro, ujenzi wa vizimba na uunganishaji wa mabomba kwa wateja 200. Pia mtoa taarifa alisema kuwa ofisi ya jukumu la kuweka umeme katika ofisi ya maji ya Nyampande iliyoko Nyasenga ni la SEUWASA. Pia mtoa taarifa alisema kuwa pale kamati ya PETS itakapofeli isisite kumuomba taarifa tena kwa kutumia namba yake ya simu aliyotoa. Na pia aliweza kutoa namba ya mkandarasi Harlem Construction Company Limited. Pia kamati ya PETS iliweza kufika katika ofisi ya wilaya ya Sengerema ambayo ni ofisi ya mkuu wa wilaya. Iliweza kukutana na mtoa taarifa ambaye kwa ni katibu tawala. Mtoa taarifa alisema kuwa hawezi kutoa taarifa ya ofisi nyingine. Mwenye jukumu la kutoa taarifa ni SEUWASA.
Naomba urudie hapo. Naomba tuwasikilize hapo.
Hawezi kutoa taarifa ya ofisi nyingine. Mwenye jukumu la kutoa taarifa ni SEUWASA.
Mratibu, hili swala la kisera naomba uliandike. Hili sio mahala pake, tulibebe kama lilivyo.
Kutoa taarifa ni SEUWASA.
Basi. Sisi hatuna ugomvi, ni swala la kisera sisi. Hili tunalibeba tunaenda nalo huko juu. Lakini hapa linaweza kutumika kwa kawaida.
Ofisi ya maji Nyampande. Kamati ya PETS iliweza kukutana na wasoma mita ama mamita leader waliopo katika ofisi hiyo ya maji Nyampande. Wasoma mita walidai kuwa ofisi yao ina wateja wasiozidi 500. Pia haina fedha ya kuweza kujiendesha yenyewe, ndiyo maana haina vifaa vya kutosha pale katika ofisi yao. Pia ilidai kwamba haina fundi wa kanda ya pale Nyampande mpaka apatikane Sengerema. Ukosefu wa elimu kwa wateja ambao unaleta usumbufu kwa wasoma mita.
Ukosefu
Wa elimu kwa wateja.
Pia kamati ya PETS iliweza kumpigia simu mbunge, Mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Sengerema. Mheshimiwa mbunge aliweza kusema kwamba tumuulize diwani ndio anayo taarifa kamili ya mradi wa maji.
Naomba hapo urudie pasinichanganye mimi. Kuna mbunge wa wilaya ya Sengerema, mbunge wa halmashauri ya Buchosa, mbunge wa tuweke vizuri hapo.
Mbunge
Tunamuongelea ni yupi?
Wa halmashauri ya Sengerema
wa halmashauri.
Ni vitu vidogo jamani, lakini tunakumbushana ndugu zangu, sawa?
au wa jimbo la Sengerema.
Mbunge wa jimbo, mbunge wa jimbo la
Sawa, sawa. Paweke vizuri hapo, usipadharau hapo.
mbunge wa jimbo,
Mbunge
Urekebisha, andika, usiogope kuchafua karatasi yako.
mbunge wa jimbo la Sengerema.
Maka sija wa Buchosa akasema naenda mimi nimo huko. Haya.
aliweza kusema kuwa tumuulize diwani ndo ana taarifa kamili ya mradi.
Umesikia katibu, la kisera hilo na lenyewe liandike. Mbunge amesema anaweza kutoa taarifa ni nani?
Tumuulize diwani.
Ni swala la kisera hilo.
Diwani.
Haya.
Pia kamati ya PETS iliweza kufika kwa mlinzi wa tanki la maji. Yeye aliweza kusema changamoto yake ni kukoswa nyumba ya mlinzi au nyumba ya kujihifadhi, yani kama kivuli. Basi. Namba 6, kamati ya PETS iliweza kufika kwa booster pale Pump House Tabaruka. Maelezo yake yako hapa. Aliweza kusema kuwa pampu ya maji iliyopo Tabaruka ni ndogo, haisukumi maji kama inavyotakiwa. Pampu hiyo haiwezi kufanya kazi juu ya masaa 8. Pia huchelewesha kujaza matanki, maana inasukuma maji kwenye matanki mawili, tanki la Nyampande na tanki la Busurwangili. Pampu hiyo ina horsepower 30. Pia kamati ya PETS iliweza kufika kwa wananchi wa kata ya Nyampande. Changamoto waliosema ni gharama kubwa ya uvutaji wa maji. Changamoto ya pili ni uboreshaji wa huduma katika vizimba, maana vizimba havina wasimamizi. Namba 3, bili kutokuja kwa wakati. Eneo la ufuatiliaji. Wanakamati wa PETS kata ya Nyampande wanafuatilia tanki la maji la kata ya Nyampande, vizimba au DP, usambazaji wa mabomba, pampu ya maji na ofisi ya maji. Matokeo ya PETS. Namba 1, katika ufuatiliaji wetu tumegundua kuwa tanki la lililojengwa kata ya Nyampande limejengwa chini ya kiwango. Kuna wakati mwingine huwa linavuja, pia halitoshi mahitaji ya wanajamii, maana tanki hilo lina lita 150,000, 150,000 ukilinganisha na idadi ya watu wa Nyampande ambayo ni 12,661 kutokana na sensa ya watu ya mwaka 2022 na kukoswa nyumba ya mlinzi kwenye tanki.
Simama hapo. Mtu anaweza kukuuliza halikizi mahitaji, labda kutokana na ushauri, maelekezo ya mafundi, wataalamu wanasema kutokana na idadi ya watu huu walitakiwa leo linaleta fulani, baadaye utaliboresha hilo.
Kwamba haukujitosheleza maeneo, haukutosheleza maeneo husika, maana kuna sehemu nyingine maji hayajafika kabisa na kuwafanya wananchi kuchota maji ya visimani au kutembea umbali mrefu kuchota maji. Namba 3, ofisi ya maji ujenzi wake haukukamilika kama inavyotakiwa, maana ofisi hiyo haina umeme, ukosefu wa samani za kutosha ndani ya ofisi na vifaa vingine vinavyotakiwa kufanyiwa kazi. Namba 4, vizimba au DP kujengwa vichache, hivyo kutokidhi mahitaji ya wanajamii katika kata nzima ya Nyampande ina DP 22 ambazo ni chache na ziko mbalimbali. Pia Nyingi hazitoi huduma kwa kukosa wasimamizi. Namba 5, pampu ya maji iliyopo Tabaruka ni ndogo, kusukuma maji haiwezi kusukuma maji kwa muda wa masaa 8, zaidi ya masaa 8. Pia huchelewesha kujaza matanki, maana inasukuma maji kwenye matanki mawili, tanki la Nyampande na tanki la Busurwangili. Pampu hiyo ina horsepower 30. Hivyo kiongozi wa mbio za Mwenge hakuweza kuzindua mradi huo hata katika jengo la pampu sehemu ya jiwe la msingi ipo wazi, ikimaanisha kuwa kuna dosari mpaka usizinduliwe.
Kiongozi wa Mwenge mwaka gani?
2020.
Kwa majina naitwa Faustin Sanija Shibiliti, diwani wa kata Idaroi. Na mimi nitaka niliweke sawa kama alivyoliweka sawa kwa mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani wa Nyampande George Maria, kwamba ni kweli mheshimiwa mbunge kuna vitu yeye anavifanya vingi kabisa. Anaweza akawa kwenye majukumu yake ya kibunge Dodoma wapi, lakini kuna taarifa zikawa zinaendelea kwenye kata na wataalamu, mheshimiwa diwani anakuwepo pale. Kwa hiyo jibu la mheshimiwa mbunge kuwaelekeza hawa wasilichukulie katika mfumo hasi kwamba mheshimiwa mbunge hajatupa ushirikiano kutupa taarifa. Mheshimiwa mbunge akachukulia kwamba hawa kwa sababu wanataka kupata real information, na kwa sababu mimi ndani ya miezi miwili hii sijapata taarifa kwenye kata hiyo tangu aiza mkataba ule ni ushuhudie mwendelezo wake umefikia wapi, basi nimuelekezee huyu mtaalamu au anayehoji waende wakaulize kwenye kata husika ambapo mradi upo kwa issue ya kupata real information. Sasa muuliza swali yeye moja kwa moja akaona kama hajatendewa haki. Hivyo hivyo nirudi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Hawa ni wataalamu, ni idara ile, ni ofisi kuu. Yes, ni kweli kunaweza kukawa na taarifa ambazo ofisi ya mkuu wa wilaya anajua kwamba sasa hivi katika idara ya maji kuna hiki na hiki kinaendelea, katika idara ya elimu kuna hiki na hiki kinaendelea, lakini ndani ya hizi siku tatu, siku nne, mwezi mmoja, kwa sababu mkuu wa idara anapokuwa anatekeleza majukumu yake, by the end lazima apeleke taarifa aidha kama kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ndicho katibu tawala lazima atakuwa anajua. Hebu tuchukulie taarifa iliyo kwa idara ya maji ambayo ofisi ya mkuu wa wilaya bado hajaipata, bado wanayo wale kama wataalamu wa sekta. Unadhani katibu tawala angewajibuje? Lazima angewajibu hivyo hivyo kwamba kwa sababu mnataka kujua hivyo, hebu tembeleeni idara ya maji, hebu tembeleeni idara ya maji ambako lazima kuna real information aidha ambazo wao wa idara ya maji hawajapeleka wapi? Hawajapeleka kwa mkuu wa wilaya. Kwa mimi nifikiri ulivyowaelekeza mara ya kwanza kwamba tunapokuwa tuko field tujiandae kupokea matokeo ya aina yoyote. Tutafute habari kwa negative, lakini tutafute habari kwa positive. Tusielekee upande mmoja. Ulivyoshauri kwamba hili ni swala la kisera uende nalo ni sawa, lakini mimi nilitaka niliweke sawa hilo kwa sababu hawatatembelea ofisi hizo mbili zenye kupata majibu ya namna hiyo. Wanaweza wakaja kwangu mimi kweli kabisa, wakaja ofisi ya mheshimiwa diwani, kumbe taarifa mtendaji tayari jana amepata taarifa, mimi hajanipa taarifa. Kwa hiyo jibu langu la kumwambia, hebu kama uko pale ofisini, hebu zungumza na mtendaji, asichukulie vibaya. Nashukuru sana.
Umeona umuhimu wa huu mkutano jamani, umeona umuhimu wa
Kwamba haukujitosheleza maeneo, haukutosheleza maeneo husika, maana kuna sehemu nyingine maji hayajafika kabisa na kuwafanya wananchi kuchota maji ya visimani au kutembea umbali mrefu kuchota maji. Namba 3, Ofisi ya maji ujenzi wake haukukamilika kama inavyotakiwa, maana ofisi hiyo haina umeme. Ukosefu wa samani za kutosha ndani ya ofisi na vifaa vingine vinavyotakiwa kufanyiwa kazi. Namba 4, vizimba au DP kujengwa vichache, hivyo kutokidhi mahitaji ya wanajamii katika kata nzima ya Nyampande ina DP 22 ambazo ni chache na ziko mbalimbali, pia nyingi hazitoi huduma kwa kukosa wasimamizi. Namba 5, pampu ya maji iliyopo Tabaruka ni ndogo, kusukuma maji haiwezi kusukuma maji kwa muda wa masaa 8, zaidi ya masaa 8. Pia huchelewesha kujaza matanki, maana inasukuma maji kwenye matanki mawili, tanki la Nyampande na tanki la Busurwangili. Pampu hiyo ina horsepower 30. Hivyo kiongozi wa mbio za Mwenge hakuweza kuzindua mradi huo hata katika jengo la pampu sehemu ya jiwe la msingi ipo wazi, ikimaanisha kuwa kuna dosari mpaka usizinduliwe.
Kiongozi wa Mwenge mwaka gani?
2020. Mambo tuliyojifunza. Tumejifunza miradi yote inayoletwa na serikali au mfadhili ni kwa ajili yetu sisi wanajamii. Pia tumeelewa maana ya PETS na umuhimu wake. Changamoto tulizokabiliana nazo: kutokupata taarifa kwa wakati, watoa taarifa wengine kugoma kutoa taarifa, umbali wa maeneo wa watoa taarifa, gharama ya kuwafikia watoa taarifa. Jinsi tulivyokabiliana nazo. Kwa changamoto ya umbali, ilibidi tutumie mawasiliano ya simu ili kupata taarifa. Mapendekezo ya wanakamati. Tunaomba mamlaka husika kufuatilia kwa makini mradi huu wa maji katika kata ya Nyampande na kurekebisha au kuondoa dosari zote, ambazo dosari hizo ni ujenzi wa tenki, vizimba vichache, uimarishaji wa ofisi ya maji, huduma ya maji kutowafikia walio mbali. Namba 5, uboreshaji wa mtambo au water pump uliopo Tabaruka. B, wananchi wapewe elimu au washirikishwe katika miradi ya jamii katika sekta ya maji. C, kutoa elimu katika jamii kuhusu maji. D, tunaomba kwa yeyote aliyehusika kufanya ubadhirifu wa fedha za mradi wa maji, hatua za kisheria zichukuliwe juu yake. Taarifa hii imeandaliwa na wanakamati wa PETS kata ya Nyampande kwa majina: Joseph Wakaro mwenyekiti, Florence Pius katibu, Regina Boniface mhasibu, Sofia Marco mjumbe, Joseph Kazelemwa mjumbe, Grace Daniel mjumbe, Rosemary Maitini mjumbe, Shabanu Salumu mjumbe. Naomba kuwasilisha.
Haya, kabla tujaendelea tuna
Igarura sikusema na kata ya Nyamazugo sikusema kwamba wananchi wanajua. Nilisema kwenye kata ya Katunguru kulingana na usimamizi wa mradi ulivyo, kwamba mradi ule unasimamiwa na wananchi, kwa hiyo lazima wananchi waujue. Na ndio maana kwenye kata ya Igarura sikusema kwamba wananchi wameshirikishwa au Nyamazugo wananchi wameshirikishwa, sikusema. Nilisemea ile ambayo mimi ninaiona kwa mujibu wa taratibu zilivyo. Kwa hiyo hilo nilitaka tu niliweke vizuri kidogo. Lakini pia nimuombe mtu wa SEUWASA kwa sababu ndio mwenye huu mradi, nitakapomaliza kuchangia mimi atupe ufafanuzi ili alau pamoja tufahamu. Kuna mambo ambayo yamesemwa ya ukosefu wa elimu kwa watumia maji.
Anayepaswa kutoa elimu kwa watumia maji ni yeye. Sasa yule mtu wake aliyeko kule Nyampande na yeye analalamika kwamba wananchi hawana elimu ya utumiaji wa maji. Wakati yeye ndo anapaswa kutuelimisha sisi namna ya kufanya nini, ya kutumia maji. Sasa hilo utusaidie, na ukosekanaji wa fundi wa kanda, taratibu zenu zikoje? Lakini pampu kuwa ndogo. Mwanzo pampu hii, bahati nzuri bosi wangu yuko hapo. Pampu ya mwanzo hii ilivyowekwa ilikuwa ni ya kupeleka maji Nyampande tu. Baadaye ikaonekana watu wa Busurwangiri wanataka maji. Sasa wewe una pampu hapo useme ya kwangu hii bwana, hii ni ya Nyampande tu. Na wao wakaja kuconnect pale pale kama ambavyo sisi tumeconnect kutoka Nyamazugo. Kwa hiyo lazima kuwepo sasa na uhitaji wa zaidi ya hapo ulipokuwa. Hilo sasa mtaalamu kwa sababu yupo atalifafanua. Nimpongeze tu mtoa taarifa, amesema kwamba vizimba havifanyi kazi, na akasema sababu ni kwamba wasimamizi hawapo, sio kwamba vibovu vizima, si ndio? Lakini wasimamizi au wale wanaohusika na kupokea fedha na nini hawapo. Mwende mbali zaidi mseme sababu ni nini. Wanapokusanya zile hela, bili inapokuja hawapeleki, wanakuta wamezitumia. Sasa hii idara ya maji yenyewe itaendeshwa na nini? Si nataka ichukue ikusanye hizo hela ilipe bili za umeme na vitu vingine. Ndio maana ukiangalia Nyampande tuna DP 22, lakini zinazofanya kazi nadhani hata 10 hazifiki. Lakini sio kwamba mbovu nzima, ndio kile nilichochangia wakati ule wa Katunguru kwenye zile 30 na ngapi, nilisema sababu sio kwamba mbovu ni nzima, isipokuwa wasimamizi ndo hawapo. Sasa hiyo lawama utampelekea yule SEUWASA? Maji ni huduma. Sisi kwa mfano pale Nyampande Center tuliweka mtu akawa na chaji shilingi 100 kwa ndoo. Kwa ndoo ngapi mtendaji? Ndoo mbili. Kawaida anatakiwa achaji shilingi 100 ndoo tatu. Yeye anachaji shilingi 100 ndoo mbili. Mwingine akaenda mbali zaidi, yule wa pale Mission anachaji shilingi 100 ndoo moja. Sasa ukimwambia kwamba usichaji hivyo, anasema kuanzia leo mimi sitaki kufungua maji. Na ukimwachia huyo, siku watu wakija, viongozi wakija, wanauliza kwamba he, maji mnanunua shilingi ngapi? Ndoo tatu shilingi 100. Sema hamna, ndoo moja shilingi 100. Huyo SEUWASA atakuwa bado yupo kazini, kwa sababu sio sera. Maji ni huduma, sio biashara. Sasa wao wanafanya maji yale na pamoja na kuchaji ndoo tatu shilingi 100 wanapata faida. Sasa ile faida ni ndogo, lakini kingine, sisi watu wa vijijini tunayo mazoea. Sisi hapo sasa hivi tuna miaka 3 tunayo maji, lakini kuna mtu hajanywa maji ya bomba, kwambia mimi haya ya bomba yananiumiza tumbo. Unamfanyaje sasa? Utamlazimisha kwenda akanywe maji ya bomba? Si unamwacha. Lakini ni lingine, tenki ni dogo halitoshi. Hilo ni la mtaalamu, mimi sio mtaalamu. Maeneo mengine hayana maji, ni kweli, lakini tunapaswa kumshukuru Mungu. Mwenyekiti na afisa tarafa huko hapo. Hata hapa Sengerema mjini ambako maji yamekuja miaka sisi bado wadogo, miaka ya 70 na kitu, kuna vitongoji havina maji. Hapa Sengerema mjini kuna vitongoji havina maji. Kweli sio kweli, Bujiku?
Ni kweli.
Lakini Nyampande kila kitongoji kina DP moja ya maji. Kila kitongoji. Katika hizo DP 22 sisi tumezigawa kwa vitongoji vyote 15, na kuna vitongoji vina DP 2 mpaka 3 kulingana na mgawanyiko wa watu wao ulivyo. Umeona? Kwa hiyo tunaposemea kwamba maeneo mengine hayana maji, tuseme kwa upana, tusiseme tu kwa ufupi. Tuseme kwa upana kwamba tusogeze huduma. Yaani ni kwamba sasa tutoke kwenye ile mita 400 au mita 500 turudi kwenye mita 200. Lakini ukisemea kiuhalisia, sisi Nyampande kila kitongoji kina maji.
Isipokuwa hayo maji sasa yanakuja kwenye ule muundo kama nilivyosema, utakuta DP iko hapo lakini haifunguliwi, haina mtu wa kusimamia. Sasa kosa sio la kwetu sisi, ni kosa la wale walioko kule, hawana mahitaji na nini na yale maji. Nadhani mimi niishie hapo, lakini nikuombe mwenyekiti.
Meneja utawala na rasilimali watu SEUWASA. Kwanza nishukuru sana viongozi ambao wako maeneo hayo wanaotusaidia kujibu. Na ninadhani kwamba inawezekana hata huyu wa Nyampande sijui kama alikuwepo siku hiyo na sijui kama ndio amehusika kuandika taarifa hii ambayo leo inakuja hapa. Sijui sana. Mimi nije kwenye ile la DP chache. Nianze na hilo la Nyampande sasa kule. Kwamba DP ni chache, DP 22 ni chache. Inawezekana kwa mtazamo, yeye anazungumza DP chache kwa mtazamo wa kwake. Lakini sisi tunazungumza kwenye package ya mradi ule ulikuwa na DP 22. Kwa hiyo kwa package ulitimizwa kwa ulivyokuwa umepangwa kujengwa. Kwa hiyo la DP tunaliacha hivyo, lina majibu ambayo nimejitosheza kabisa. Akisema DP chache inawezekana kwa mtazamo wake tu. Lakini pia DP moja inahudumia zaidi ya kaya 250. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo hizo DP kwanza ni kwetu sisi tunaona ni nyingi, na ndio maana hata sasa hivi haziwezi kufanya kazi, hazifanyi kazi zote. Zinafanya kazi ni chache kuliko ambazo zimejengwa. Cha pili alisema umejengwa chini ya kiwango. Mimi kwangu imekuwa kweli ni issue ngumu sana, kwa sababu huu ni kama unavyosema una andiko, una ufafanuzi, una kila kitu kinachotakiwa kijengwe kipi kwa kiwango gani. Sasa inawezekana yeye kwa mtazamo wake anasema umejengwa chini ya kiwango, lakini sisi tunasema ule uliokuwa umedesigniwa ndivyo ulivyojengwa. Sasa inawezekana labda akawa na facts za kwamba ulijengwa chini ya kiwango, yeye anaweza kuwa anajua sana. Yeye anasema ofisi haijakamilika. Ila sisi huku wangekuja kuuliza hilo swali labda wangepata majibu siku hiyo. Ila maswali yote yaliyojibu hapo leo hayakuulizwa siku ile ambao walikuja. Ofisi kwetu sisi tunajua imekamilika, na siku wanakuja hapa kulikuwa ni issue ilikuwa imewekwa ya kubaki ya kuweka umeme, ilikuwa imeshaisha na yenyewe, yani umeme ulikuwa umeshawekwa tayari. Na eneo hilo kwa package yote ambayo iko pale yote ilishaisha na hela yote ilishalipwa. Ila leo hapa amesoma taarifa ya 0.00.
Umesikia?
Hata hiyo taarifa aliyopewa hiyo ambayo ametoa ushahidi huo, inaonekana hiyo taarifa ni ya wanaenda kufungua mradi. Yaani kama tulivyosoma labda leo ndio Nyasigu Rubungo Ngoma ina 00 haijatoka pesa yake. Sasa leo amekuja kuisoma leo mradi umeisha. Kwa hiyo inawezekana hiyo taarifa amechukua kipindi hicho. Fundi wa kanda, elimu hakuna, mlinzi wa booster. Mimi binafsi kwanza inawezekana ndio kwanza nilikuwa napongeza tu hizi kamati zilizokuwa zinafanya kazi kwa sababu kwa kiwango chao wamejitahidi. Sasa kwa tukija kusema fundi wa kanda, hii swala angeniuliza siku ile ningewatajia jina na namba ya simu na mtu anayefanya kazi kule kila siku. Elimu inayosemwa hiyo, sisi kule tuna wale wasoma mita tu. Kwa Nyampande tunao wawili. Msoma mita mmoja kwa Ikama anatakiwa asome wateja wasiopungua 1000 mpaka 1300. Lakini wateja leo kule tukienda kule hawafiki hata 400. Lakini tunasoma mita wawili. Na hawa wasoma mita wawili wanaishi pale pale. Yaani wanaweza kuona asubuhi, wanaweza kuona jioni, wakaona usiku. Lakini vile vile tuna ofisi kubwa iko pale. Wanaokaa mle ni watu hawa wawili. Na kinachosemwa hakijakamilika kule mimi sijakielewa. Inawezekana yeye akawa anajua kwamba ni kipi ambacho hakijakamilika. Ndio maana nasema kwamba akija yeye akisema hizo sisi tunaweza tukampa majibu. Inawezekana kuna mawazo fulani anayo ambayo anatakiwa ijue hiyo ofisi, lakini haijakamilika. Kuna gharama kubwa ya
Hujasema ile la mlinzi wa kwenye booster, wakati kuna nyumba ya mlinzi pale, kwa hiyo hakai au
ndio. Yaani yule mlinzi wa kwenye booster analala hapo hapo. Yaani mpaka kuna vyumba vingine viko wazi, watu tunakwenda kuweka store, tunatumia kama store. Gharama kubwa za uvutaji wa maji watakuwa wanarekebisha na watakuja kukaa nao na imani hawa, tutakaa nao vizuri. Gharama kubwa za uvutaji wa maji inawezekana labda pia kimtazamo, lakini hizi gharama zinatofautiana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine.
Yaani wewe kama unavuta maji kutoka labda miguu mitatu ni tofauti na unayevuta miguu 10. Sasa hizo gharama inaweza hata shilingi 500 nenyewe ni kubwa, mimi kwangu kwa mtazamo wangu. Hata ukiniambia leo shilingi 1000 naiona bado ni kubwa. Sasa inategemea yule anayeiangalia anaiangalia kwa mtazamo gani. Na mwingine ukimuuliza hapa anakuambia gharama 1000 ni ndogo, si ndio? Bili kuchelewa kufika. Bili huwa tunatoa tarehe 23 ya kila mwezi. Na tunapotoa tarehe 23 ya kila mwezi zinakwenda yani on time. Tunapotoa ni mfumo unatoa unamfikia muda huo huo kwenye simu. Na wateja wetu wote wanajua kwamba tarehe 23 tunatoa bili. Na hakuna siku ambayo tumetoa bili haikachelewa. Watu wamo ni wateja wa maji wengi. Yaani ikichelewa kama inatokea itoke asubuhi labda itoke jioni, lakini tarehe 23 wanajua wateja wetu. Sasa sijaelewa kuchelewa bili alikuwa anasema kwa mfumo gani. Lakini pump kuwa ndogo, Mheshimiwa Diwani ameizungumzia vizuri kabisa. Na wala nisingependa kuiongeza kwamba hiyo pump ilikuwa imedesigniwa kwa ajili ya kuhudumia Nyampande pekee na ilifanikiwa. Na hilo tenki ambalo limedesigniwa pale ni kwa ajili ya Nyampande hapo pekee, Nyampande pekee. Na sasa ule udogo wa pump wa tenki inawezekana labda yeye anataka kubwa zaidi. Kama tunavyosema hapa Sengerema leo, sisi mahifadhio ya maji bado ni madogo kila mahali. Kwa sababu inawezekana ni dogo, halimalizi siku 4 labda lina maji, wakishafunguliwa lina maji. Lakini hapa Sengerema mjini hapa maji yakishakosekana umeme au tukishindwa kuzalisha kule ndani ya lisali moja, maji yanakauka. Hapata kuwa na maji ndani ya lisali moja. Lakini kule Nyampande tusipopeleka maji pale, linaweza kukaa siku 2 mpaka 3. Linatumika tu hilo tenki. Kwa hiyo sijajua vizuri kwamba yeye udogo wake upo kwenye nini. Lakini amezungumza kitu cha kuvuja kwa tenki. Sasa mimi hili swali linakuwa ni gumu sana, ambalo sijajua, labda ameona kweli linavuja tenki. Inawezekana labda na macho ya tofauti pia na sisi. Inawezekana. Ndio maana mimi vitu vingine hivi nashindwa kuvizungumzia sana. Na ndio kama nilisema mwanzoni kwamba inawezekana tukaenda kutafuta taarifa au information za mradi huu, miradi hii kwa malengo labda ya negative perception. Hivyo vitu sasa tuviache. Sababu kama tenki linavuja kweli, umekuta linavuja. Alafu na sisi tuna macho na yule pump operator yule wa tenki anayesimamia yuko pale. Alafu na yeye anawezekana labda anaangalia tu. Sisi kwa kweli tunajisikia wanyonge sana. Yeye atupe, inawezekana labda kuna macho ya tofauti. Mimi ambacho niombe tu kwamba hawa wanaotoa taarifa yani kabla ya kuzitoa sasa, kwa sababu siku hiyo walikuja tukakaa nao muda mwingi sana, na mimi nilitoa muda wangu, pamoja na kwamba walifika tu pap na hawakutoa taarifa kama alivyosema mwenzangu hapo, lakini niligairi mambo mengine yote, mimi nikalalia kwako, na shughuli zote zilizofanyika mle ofisini mimi nikazidelete, nikamwambia bana, hizo tunashughulikia kwanza hawa watu kwa sababu tuna barua kutoka kwa DC ili tuwashughulikie watu, tuwape ushirikiano wa kutosha. Na ndio maana hata DC kule kuwaelekeza kwamba wao nendeni mkapate taarifa ambazo ni real information kutoka kule kwao. Mimi kwangu naona zilikuwa ni sahihi sana na wala hakuwaruka. Na alipokuja kwangu kama nilivyosema, niliwapa nafasi ya kutosha kabisa. Kwa hiyo niombe, inawezekana watu mkawa na information zingine na changamoto zingine ambazo mnazifikiria au mmeziona, mfike ili mtoe taarifa ambazo muwe na taarifa ambazo ni sahihi. Na hizi sasa taarifa zingine sio njema sana. Mimi na imani kile ambacho nimekizungumza kimeeleweka. Mimi nashukuru sana.
Labda na mimi nizungumze kidogo, nisiwe mwenyekiti msomo. Sasa tunayazungumzia haya, tunataka kutaka kuchukuliana, kubishana. Hawa watoa taarifa wamechaguliwa na wananchi, wametumwa na wananchi, na wakaja tukawawezesha, na hawa ndio watoa taarifa wametumwa na wananchi, wamewafuatia wale wananchi wa ngazi ya wapi? Ya chini. Kwa hiyo wanaotoa taarifa zao ni nzuri kwa sababu wamewahoji watu gani?
Wananchi.
Wananchi. Na mawazo yale sio yao, ni mawazo ya wananchi. Na ndio maana baada ya hapa kesho tutakuwa Igalula, wayasikie ambayo walioyapata kwa watu waliowatuma. Ndio maana hivi walitembelea Walimtembelea mtu mmoja mmoja mwananchi, wakatembelea vikundi, wakatembelea ofisi za kata, wakamtembelea diwani, wakatembelea SEWASA, wakatembelea mkuu wa wilaya. Kila section wametoa nini? Majibu jinsi walivyofanya nini? Walivyosikia ni mawazo, walivyosikia kwa mtendaji wa kata tulisikia hivi, kwa nani nani tulisikia hivi, kwa nani nani ni taarifa zao ambazo wamezipata kutoka kila idara. Na hapa hawako labda kwa kusema hivi labda kwa ndugu mgeni rasmi, wameingia ni kama kutafiti. Ukitaka kupata degree lazima ufanye nini? Utafiti, na mhadhiri akuthibitishe. Kwa hiyo sasa hapa tuko katika kuthibitisha walioyasema, na kesho watathibitisha huko huko. Sasa wakiandika taarifa nzuri tu, sasa itakuwa sasa tumebana. Asante mwezeshaji, tuendelee.
Nilikuwa namkumbusha mwenyekiti, hii taarifa sio CHAWATA.
Alisema kwamba ule mradi wa haukuwa na taarifa, tulienda kwa diwani mara nini, hawajui kabisa. Ndo hali halisi ilivyokuwa wakati ule. Wakati ule hata mimi watekelezaji wale siwajui, hata wakija humu hawanijui na wao siwajui kabisa. Kuliko hata wewe ambaye tumepanda kule juu ya mlima ukasema hapa ndo tutaweka lile gati kubwa, baadaye tutapita humu mpaka barabara itakwenda hivi, lile tena jingine litakalopeleka maji Kagunga litakuwa hapa kabisa. Ni uko transparent. Huu watu huu uliosainiwa sasa hivi wa Sengerema huu safi kabisa. Na tuna imani ule mradi ndio unaenda kukamilika vizuri na wananchi tutajua. Hata kama kutakuwa na changamoto tutajua kwa pamoja. Si kwamba kuna changamoto wanajua wawili. Kama kuna changamoto tujue wote. Kama kuna succeed tujue wote. Kwa hiyo mimi nataka niliweke sawa engineer pale, tusije tukamkoti vibaya mtoa taarifa za kata ya Igalula kwenye mradi ule wa awali. Ila huu unaoendelea, hata mkiondoka humu wote humu akaja mwingine mimi nampa majibu. Si nilikuwepo.
Sasa tunakwenda vizuri jamani.
Ilikuwa ni kuboresha huduma ya maji. Na tunaboreshaje hizi huduma za maji? Tunaboresha kwa kila mtu au kila taasisi, kila idara ihusike kikamilifu kulingana na nafasi yake. Mwananchi ahusike, mamlaka za serikali za mtaa zihusike, wawakilishi wetu wa wananchi, madiwani, wabunge, wenye viti wahusike, kwa sababu kufeli kwingi kwa masuala yetu haya au mpaka tulipofikia ni kwamba watu hatuwajibiki ipasavyo katika nafasi zetu. Kwa hiyo ndio lengo hasa la huu mradi, tunahitaji maji yapatikane, lakini kibaya zaidi ni uwazi. Uwazi umekuwa haupo, uwazi unakosekana. Ndio maana hata leo hii mimi nilikuwa nafuatilia sana. Ukiangalia leo uwakilishi wa hizi kamati za PETsi pamoja na wataalamu tulionao, unaona kuna kakitu fulani hivi, Ulikuwa unaonekana kama kamsuguano fulani hivi, lakini chanzo ukifuatilia ni ule uwazi tu na ile issue ya kutokuwajibika. Leo hii tunasema mradi wa Igalula huu wa bilioni 13.7. Tumeona mheshimiwa diwani alivyosema uko safi, uko wazi. Lakini mimi niliyokuwa nimekaa hapa nasikiliza, naamini tunakokwenda kule, ipo siku wananchi watasema kwamba haukuwa wazi, kwa sababu kuna vitu bado naviona. Lakini mheshimiwa diwani usimesikia anavyosema, hata wajumbe wa kamati ya PETsi umesikia wanavyosema kwamba hii bana, hii issue ilikuwa wazi sana. Lakini leo hii tunaamini walikaa tukafunga mkataba hadharani, si ndio? Lakini hebu tujiulize, ule mkataba ulifungiwa wapi? Ulifungiwa kwenye eneo la tukio? Ulifungiwa Sengerema. Kwa hiyo bado tunaenda kule kule. Ndio maana nakumbushia kwamba ipo siku tena tutakuja kulalamika kwamba huu mkataba ulikuwa bado hauko wazi au issue bado haikuwa wazi, kwa sababu imefanyikia kata Ibisabageni, mradi huko kata Igalula. Lakini pia tunasema wananchi hawashirikishwi. Leo hii tunasema wananchi wameshirikishwa, sawa? Lakini mimi ninachokiamini, ipo siku tutakuja kulalamika hapa tena hatukushirikishwa, kwa sababu hata leo ukimuuliza mwananchi wa Igalula kwamba kama tulishirikishwa toka awali, huyu mkandarasi alitoka wapi? Watakwambia wananchi sisi hatumjui alikotokea. Kwa hiyo issue bado tunaendelea, lakini tunaanza taratibu kwa hatua tuliofikia, nafikiri tutafika tu. Lengo letu tunataka mwananchi ambaye ndiye anapelekewa hii miradi Ambaye ndo anahitaji maendeleo ashirikishwe kila hatua ya kimchakato katika kupelekewa yeye nani maendeleo. Hata huyu mkandarasi huyu ambaye alifunga mkataba pale barabarani pale stendi, anatakiwa mwananchi amjue au ampate, ashiriki katika kumpata huyu mkandarasi. Leo hii ukienda Nyampande tunaona mkandarasi alitoka Dar es Salaam. Ni kweli jamani, hii bilioni moja pointi ngapi mpaka tutoe mkandarasi nani Dar es Salaam? Ina maana Sengerema Mwanza hatuwezi tukapata wataalamu kama hao kututengenezea. Kwa hiyo ukiangalia bado kuna shida fulani hivi ya kauwazi, kuwajibika kila mtu kwa nafasi yake. Bado kuna vitu pale vinafichwa fichwa, na kama tutaendelea na hizi issue, ndio maana mwisho wa siku utaona mambo yetu haya hayaendi, wananchi wataendelea tu kulalamika kwamba hatushirikishwi, sababu hivi vitu bado Lazima tufikie wakati tuamini kwamba hii miradi, hizi fedha zinazoletwa tuamini ni za wananchi. Kama wananchi walikatwa kodi yao, kwa nini wasishiriki kumtafuta huyu mkandarasi? Leo unaletewa tu pale meza, mkandarasi anakaa pale, viongozi wanakaa wanafunga mkataba kwa jua linawaka, alafu tunasema kwamba huu mradi uko wazi. Bado haujawa wazi huu, kwa sababu hata mkandarasi hawamjui ametoka wapi. Mnaziona hizo shida jamani? Kwa hiyo bado nafikiri huu ni mwanzo, tuendelee tu. Nia ni kuhakikisha kwamba mwananchi anapata maendeleo, anapata huduma hizi za maji, sawa? Tukiangalia tena kuna jambo moja nataka nimalizie hapa. Kuna hizi kamati, hizi zinaitwa jumuiya za maji hizi, sawa, ambazo ziko katika eneo. Ukiangalia mpango wa maendeleo wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema tulionao na tulioukuta wizarani unasema hivi, kuna jumuiya 46 ambazo halmashauri ya wilaya ya Sengerema wameshakamilisha utaratibu wake wa kisheria, sawa. Katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema ziko 46, lakini tuliporudi juzi wakati tunazindua huu mradi tumekuta 6. Sasa hizi zile 40 ziko wapi? Kule wizarani wanasema kuna jumuiya 46. Ukija Sengerema unakuta jumuiya 6. Sasa wazi uko wapi? Kwa hiyo tunaona bado kuna vishida fulani. Kwa hiyo hata huu bishani huu uliokuwa unakuja hapa mara tenki linavuja maji na nini, mimi naamini tunaweza tukaondoka mpaka sasa hivi hapa tukaenda kwenye eneo tukakuta tenki linavuja. Umeona? Alafu wakati mwingine ndio nilichokiongelea ni kwamba watu hatuwajibiki ipasavyo, hatusimamii kulingana na jinsi ambavyo tunatakiwa tufanye. Tunapewa dhamana, lakini wakati mwingine tunashindwa kufanya. Lakini pia wataalamu nawaomba sana, kwa sababu mtaalamu ndo anaweza akakuangusha na mtaalamu ndo anaweza akakusaidia. Naombeni sana wataalamu msimame sana juu ya hivi vitu, na wananchi wanapokuja na hizi viukakasi ukakasi, wala msitake kujua kwamba vimetokea wapi. Nyanyukeni, nendeni kwenye tukio, fanyeni kazi, wajibikeni kulingana na utaalamu wenu. Maisha yanaendelea. Mwisho wa siku tunafika ambapo tulikusudia. Yangu alikuwa hayo, lakini pia nitoe matangazo machache.
Kuishukuru CHAWATA kwanza kwa kuja na huu mradi. Tulikuwa pamoja mwezi wa 9. Leo ni vikao vya feedback. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kudesign mradi kuja kwenye wilaya yetu ya Sengerema. Pili ni washukuru hawa kamati hizi PETS mradi waliokuwa field. Kimsingi mimi niwashukuru kwa taarifa zenu kama zilivyokuja, ndicho mlichoenda kukiona site, pamoja na uwezo wenu, kwa maana uwezeshaji mliopewa na namna sample mlivyozichagua, mlivyopatikana nyinyi. Mwenyekiti alikuwa ananiambia mmetoka kwenye jamii moja kwa moja. Kwa mawazo yenu na sample mlizochagua kuwauliza maswali, tunashukuru kwa hii taarifa. Kwa maana ya final report itawasilishwa kwenye serikali, mapendekezo ambayo yatakao kufanyiwa serikali yatafanyiwa. Lakini mimi nilikuwa nayo machache tu. Moja, nimekuta taarifa za kata mbili, ila moja ya changamoto ilikuwa ni issue ya let's say uwazi. Unajua uwazi ni neno pana, inategemea muuliza nani na kwa wakati gani. Kamati imetoka kwa mwananchi. Ukienda kumhoji mwananchi moja kwa moja wakati fulani wa kutambulisha mradi hakuhudhuria. Tunao mradi wetu wa Ngoma, natolea mfano ni bilioni 13.
Mradi umesainiwa Sengerema, mwananchi wa Nyasigu moja kwa moja hakuja, lakini kwenye mradi huu umeenda kumhoji, majibu yake atakuja kama haya, hana uwazi. Lakini kwa aliyehudhuria mwanzo wa mradi unatambulishwa, mwenendo wa mradi unavyoendelea, ukienda kwake majibu yatakuwa tofauti. Lakini sasa kumuuliza yule ambaye kuhudhuria sio kosa, na majibu aliyokupa kwake ndiyo sahihi. Sasa tunapoleta final report tuna balance story, na ni wajibu wetu sasa. Tumesaini mkataba na semea mfano wa Ngoma, tumesaini mkataba Sengerema, lakini mradi wa mwisho yupo Ngoma. Ni wajibu wetu sisi wahusika, kwa maana wataalamu na serikali kwa ujumla, kuhakikisha yule aliyeko Ngoma anaelewa mtekelezaji wa mradi ni nani na ananufaika vipi, ili kwa ujumla tuweze kuwa na miradi ambayo ni salama, kwa sababu hiyo ndio mlinzi wa mradi. Huku tumesaini, lakini utekelezaji na ulinzi wa miradi upo kule kwa wananchi. Kwa yote haya yaliyowasilishwa na kamati kimsingi hapo sahihi, na vitu yachukue, wataalamu wakae na kamati yaboreshwe ili tuweze kuenenda kwa pamoja. Nilikuwa naona hoja zinakuja bili sio uhalisia, ili nalo ni technical. Unamhoji mtu ambaye hajui kusoma bili, automatic atakwambia bili ni kubwa au ni nini, ni ndogo. Lakini hivi viwango vya bili, mwananchi wa kawaida kwenye mikutano yetu ya nje akiambiwa unit moja ni shilingi ngapi, unit inapatikanaje, wakati fulani ukienda kumhoji tena jibu halitaweza kuwa hili. Kwa hiyo sio, inawezekana ni sawa pia bili inaweza ikawa ni kubwa, lakini sio uhalisia kabisa kwamba bili ni kubwa. Inawezekana uelewa wa bili ikawa ni changamoto. Sasa ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunapoenda kule tena, sababu hizi ni kata nne, zipo kata zingine. Kwanza kabla ya kujua bili ni kubwa ni bili ndogo, huyu mwananchi tunayemhoji anaoelewa kuhusu haya mambo ya bili. Maana hii swala bili likitoka tu hivi, naangaliaga mheshimiwa waziri anapigana nalo sana ila bili kuwa kubambikiza bili wananchi. Wakisikia Sengerema huko wananchi wetu wanabambikiziwa bili, inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini pia nilikuwa napenda tu nitoe ushauri, tunazo hizi DP, lakini dunia inabadilika sana. Twende tuwashauri wananchi wetu, kila mwananchi awe na mita yake. Itasaidia kuondoa mambo ya DP na jengo, serikali inawekeza gharama nyingi afu hazifanyi kazi. Ukisema 22 zinafanya kazi, 12, 10 hazifanyi kazi, ni upotevu wa resource. Tungepeleka sehemu nyingine ambapo wananchi wanaweza wakajisimamia wenyewe, kwa sababu pale ni kwamba wananchi wenyewe wameshindwa kujisimamia. Tunapeleka sehemu ambapo kuna uhitaji, wananchi wanajisimamia na DP zinafanya kazi, huduma ya maji safi na salama inapatikana. Na pia aliongea mheshimiwa, kuna issue ambayo imekuwa ni rare sana kuipata kwenye hizi taarifa. Miundombinu ya maji inahujumiwa sana, sio mjini, sio vijijini. Na kimsingi issue ya uchakavu, miradi yote ni 2020 na ngapi tu hapa. Sasa 10 kuja hapo.
14 kuja mbele.
Na hivi vifaa vinavyotumika garanti yake sometimes inakwenda miaka 10 20. Kwa unaposema ripoti ya uchakavu wa miundombinu inakuwa ni issue. Sema labda miundombinu imeharibika kwa namna gani? Ndio sasa kama jamii tukae pamoja. Miundombinu ikiwa shambani, mwananchi amelima bila kujua, imekatika, maji yamevuja, yeye anatemu miundombinu michakavu. Hapana. Twende kwa pamoja tuwaelimishe, na kama ambavyo walikuwa wanasema kamati, tunavyoweka mradi kwa wananchi, mradi ukapita kwenye shamba la mtu, apewe taarifa na demarcation iwekwe, itapunguza hujuma ambazo sio za lazima, za bahati mbaya, na itasaidia kusimamia ambazo ni za hujuma za waziwazi. Mwisho ni washukuru wajumbe kwa kufika. Michango yenu kwa pamoja itaboresha hizi taarifa na usimamizi. Hoja hizi mara nyingi, na niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, maji ni siasa na maji ni uhai. Majibu sahihi, yani mradi wote unavyoenda kwenye kata, mimi najua kwa uelewa wangu mheshimiwa diwani anakuwa na majibu sahihi sana, kwa sababu ndio sera yake kwa wananchi. Kwa hata hizi kamati tunapokuwa tunaenda huko tusiwaskip.
Ukipata wazo la mtendaji kwamba mtendaji wa kata ndio ni mtendaji kwenye ile ofisi yake mheshimiwa diwani, upate pia na mawazo ya nani? Ya mheshimiwa diwani. Unakuta mradi mmoja una milioni 735 for instance, mwananchi hajui bei ya mradi, mtendaji ana bei yake, mheshimiwa diwani ana bei yake, ofisi inayohusika na mradi na bei yake ya maji. Hamna mradi wa hivyo, mradi unakuwa na bei moja. Ukiona umepata taarifa tofauti tofauti za bei ya mradi, nenda kwenye source halisi ya chanzo cha pesa za mradi. Tukienda hivi tutawezesha wananchi wetu kwa pamoja, kwanza kuwa na taarifa sahihi, pili kuitunza hii miradi ya maji. Miradi ya maji kama ulivyosikia ni milioni 100 kuendelea. Hamna mradi wa elfu elfu hapa, ni bilioni ukijumlisha 13 bilioni 1 kwa ni miradi ya mabilioni ya pesa. Sasa mradi wa bilioni pampu ipita kwenye shamba lako afu unakata, ni riski, na ndio maana hata hizi jumuiya zinashindwa kujiendesha. Ukiharibu miundombinu ya maji kwa hizi lita moja nani miti moja 1300 ya kuchangishana changishana, kukarabati inakuwa ni kazi. Kwa unakuta mradi unasimama kwa sababu wananchi kwanza hawajui bei ya mradi, wanaona tu ni mradi wa kawaida, maji yako kwenye tenki, anarudi nyumbani anatumia. Ni gharama kubwa sana pesa serikali inatumia kuwekeza kwenye hii miradi ya maji. Kwa wakijua gharama halisi ambazo nafikiri ni kazi ndogo tu, waheshimiwa madiwani wanaendelea sana kwenye kata zao kwa kuelimisha wananchi na kuwapa hizi taarifa, miradi hii itatunzwa. Lakini pili, naamini mwisho kabisa tunasema hii ni vikao vya awali. Final report nafikiri ofisi ya mkoa nayo itapata maeneo ambayo ni ya kusimamia kama wilaya. Hatuna namna, lazima serikali kama ngazi ya wilaya yatekelezwe. Nimeambiwa kuahirisha kikao mpaka hapo kitakapoitwa kikao kingine. Tunashukuru sana kwa kuja na Mwenyezi Mungu abariki sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.